Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Nakushukuru sana Godfrey Kosolo kwa kunipa kijiti hiki. Mtazamaji, nikwambia tunaendelea kuwepo katika viwanja hivi vya John Mwakangale, yani viwanja vya Nane Nane hapa jijini Mbeya kwa sasa. Na hapa niko katika banda la mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Hapa nakutana na mkurugenzi wa huduma za sayansi jinai ndugu David Elias, ambaye kimsingi anakuja kutuambia wao kutoka mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali wamewaletea nini wakulima katika sikukuu hizi za Nane Nane. Karibu mtazamaji, mimi naitwa Jackson Sekiete.
Sisi kama mamlaka, kama ulivyozungumza, tumekuja hapa kwa ajili ya kuonyesha huduma ambazo zinatoa kwa wafugaji, kwa wavuvi na pamoja na kilimo.
Ndio.
Kwa lengo kubwa tumekuja kuwaonyesha nini kinafanyika kwenye maabara yetu. Sisi kama maabara tunaangalia ubora wa mazao ya mifugo, ubora wa mazao ya uvuvi, nafaka pamoja na usalama wake. Kwa mfano hapa ninavyo baadhi ya vyakula ambavyo ni nafaka, kwa mfano mahindi haya, tunaangalia ubora wake ambao ni unalingana kitaifa na kimataifa, lakini vile vile tunaangalia na usalama wake. Je, kuna kitu ambacho sio salama kwa mtumiaji? Kwa hiyo ni moja ya hizo, lakini vile vile pamoja na mboga mboga, ukiangalia kuna mboga mboga nyingi hapa na matunda haya yote yanaliwa. Je, yako salama? Je, yana ubora unaotakiwa? Kwa ndo kazi jukumu letu vile vile. Hata nani mambo ya nani mafuta ya kula, yote haya yote tunaangalia ubora wake na usalama. Lengo ni kuhakikisha kwamba chakula na vinywaji na vyote vinavyopatikana hapa viwe vina viwango vinavyokubalika kitaifa na kitaifa na kimataifa kwa lengo la biashara, biashara ndani ya nchi na biashara ndani ya na nje ya nchi. Kwa hiyo viwango hivi vitatusaidia sisi kuwasaidia hawa wafanya biashara au wajasiriamali waweze kufikia masoko ambayo ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tuko hapa kuonyesha hizo shughuli ambazo zinafanyika kwa mkemia mkuu wa serikali kwa manufaa ya nchi, lakini na kwa wananchi kwa ujumla.
Mkurugenzi, mkulima na kutazama sasa hivi na mmeshiriki nyie kuona namna gani mnakuwa naye kwa ukaribu kabisa.
Ndio.
Yule mkulima anawapataje na anakujaje ili aweze kupata hiki ambacho mmekileta katika maonyesho ya Nane Nane?
Kwa mfano leo tuko katika banda hili, lakini kingine pamoja na kwamba tutafanya maonyesho hapa, tuna kanda yetu ya nyanda za juu kusini.
Ndio.
Pale Uyambe atatupata. Simu zake zipo hapa, tumeshaziainisha hapa, wataziona kwenye skrini.
Yes, wataziona kwenye skrini. Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana ili waweze kupata huduma bora ambayo itawasaidia katika kuboresha biashara zao. Pamoja na kuwepo hapa kwenye kanda ya nyanda za juu kusini Mbeya, lakini tuna nyanda nyingine kanda ya kusini ambayo iko Mtwara, kuna kanda ya kaskazini iko Arusha, kuna kanda ya ziwa iko Mwanza na kanda ya kati iko Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo hizo tunawakaribisha wote wafanyabiashara, wakulima, wafugaji na wavuvi waweze kufika katika kanda zetu, waweze kutupata hizi huduma ambazo tunazionyesha hapa.
Sawa, labda tukimaliza mazungumzo yetu, mnamwangalia mkulima yupi?
Ndio.
Kuna wakulima wadogo, wakati na wakubwa. Huyu ambaye anaweza kuwapata nyie, ni wakulima tu wakubwa wakubwa ama hata wadogo wanao nafasi ya kuja kwenu na kuweza kupata huduma hii ambayo mnaitoa?
Sisi kama tunavyosema, huduma hii ni kwa watu wote, awe mfanyabiashara mkubwa awe mdogo.
Ndio.
Kwa mfano, kesho tuna kundi la wajasiriamali wadogo wadogo, tutawapa hii elimu ambayo inatolewa na mkemia mkuu wa serikali ili waweze kuboresha biashara zao, waweze kupata masoko yao ndani na nje ya nchi.
Yeah.
Kwa hiyo huduma hizi ni kwa ajili ya watu wote, wakubwa, wadogo na wakati. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na kesho karibu uangalie hayo mafunzo tunayatoa kwa watu wa chini kabisa, uweze kuona hizi huduma zetu zinaenda mpaka kwa watu ambao ni wa chini kabisa. Huduma zingine ambazo tunazitoa katika mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni pamoja na usimamizi Wa kemikali za majumbani na viwandani. Kingine ni uchunguzi wa sampuli mbalimbali za jinai na masuala ya kijamii. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu na jamaa waweze kutembelea katika banda hili, waweze kujifunza nini kinafanyika katika Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali na kwa ujumla wake.
Mtazamaji, ni mkurugenzi wa huduma za sayansi jinai kutoka hapa katika Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, na wako hapa katika banda katika maonyesho haya ya Nane Nane. Ni nafasi yako sasa mkulima kuja kwao hapo uweze kuangalia, njoo uone namna gani ambavyo ofisi hii inafanya kazi mbalimbali kuhusiana na wewe mkulima. Asante, endelea kuwa nasi.
Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.